Ke, shoga yangu vipi? Naona ushaulamba. Mtoko wa wapi tena? Maana nikionaga tu umevaa hilo wigi najua mtoko babu kubwa. Maana ndo kitu unachokiaminia. Unaelekea wapi shoga yangu? Au unaenda kwa shemeji nini?
Aise jamani, na mimi leo nitoke. He, kila siku wewe wewe. Juzi tulikuwa kwa bwanako mkanitelekeza sebleni, na mimi zamu yangu jamani, nimechoka kushinda humu ndani. He, hem niambie kwanza shoga yangu, vipi hichi kiwigi kimekaaje kwanza? Maana au nibadilishe? Wewe unaonaje? Hebu niambie kwanza, maana mtoko wa leo. Sijui nipake na lipstick ile nyingine au hii imekaa sawa?
Ah, jamani watu mna mashauzi. Nishakwambia hicho kiwigi ndo kiaminio chako, lazima ukitinge. Ila umependeza mwaya. Sasa hapo nataka ubadilishe nini? Kila kitu kipo sawa. Yaani umependeza, unavyonukia ni hatari. Yaani leo shemeji atakufaidi sana. Mimi leo hata sitoki, nimechoka, nataka tu nipumzike. Uzuri mmoja leo Dati ndo anapika, kwa hiyo nitashinda tu naangalia movie kwa kweli. Hapa niangalie angalie movie.
Ngoja niwahi mwenzangu, naona kabisa hapa muda umeshaenda, nisi nikachelewe bure nikaonekane Mswahili. Baadaye nitakuja nyumbani. Si unajua tena mimi mambo ya kulala huko siwezi, sio kama wewe. Ila nikichelewa nifungulie mlango. Ndio sasa tena unalala fofofo hapo. He. Haya.
Wow, nikajua utapotea, umepakumbuka hapa.
We, siwezi kupotea kabisa hapa. Nipotee mimi hapa kweli jamani? Hapana. Nimepakariri, huwezi amini. Kuliko hata kwetu. We Dani, wewe ni hatari.
Kwa nini sasa jamani? Eh?
Acha mambo yako bwana Dani. Unaniuliza tena kwa nini? Mapenzi Dani, kwa sababu nakupenda ndio maana hapa siwezi kupotea. Upo.
Haya bwana, Urwa umeniweza.
Yaani Dani, hata sijui imekuwaje jamani, nikafika chumbani. Yaani Dani we mtundu kweli. Yaani nimechoka. Ila nimeenjoy kwa kweli. Yaani Dani umenifresha sana. Yaani sijui nikuambieje.
Wewe ndo mtundu, yaani mtoto we. Ah, we mtundu sana kweli, yaani nimeenjoy sana, yaani una kitu fulani hivi cha tofauti, yaani sijui ni kekeje, lakini nadhani unanielewa, ni mtu mzima.
Unanifanya naona aibu bwana. Jamani Dani, yaani ndo maana kila siku ndugu yangu anakusifia. Kumbe leo ndo nimejua kwa nini. Jamani. Haya. Ngoja nikaoge niende zangu nyumbani. Maana huko nimeaga kwamba narudi. Doto alivyo kichaa yule anaweza akaja huku sasa hivi kuja kutafuta, maana amekufa, amechanganyikiwa na mapenzi yako. Cha msingi tu lazima leo niondoke.
Lala mama, mi na ndugu yangu hatuna, tushamalizana, hawezi kuja. Uwe lala tu bwana. Ah, unataka uniache peke yangu siku jamani? Ah, baki utanitia kwenye wakati mgumu wenzio.
Yaani natamani ingekuwa hivyo mpenzi, lakini siwezi. Mimi nyumbani nimeaga kwamba narudi. Kwa hiyo kulala siwezi kwa kweli. Siku nyingine afu tena mimi mwenyewe natamani nibaki kwa kweli. Yaani natamani kabisa, natamani. Ila ndo hivyo naogopa.
Nisije nikakamatwa na huyo ndugu yangu pacha yangu. Yule mimi namjua, anaweza kaja muda wote. Ha, akinibamba kwa kweli kwa leo no. Siku nyingine. Kama ukitaka nilale sio hapa kwako. Unitafutie sehemu kabisa. Mimi naogopa we mali ya mtu eti. Mpenzi, umeniruhusu niende?
Haya bwana, umenizidi. Ngoja njoo kwanza nikukumbatie mpenzi wangu jamani. Sawa mama, nimekuelewa. Wewe nenda nyumbani tu, mambo yasijakaribike bure, ila kikubwa leo nimeenjoy sana.
We nawe utanifanya nisiondoke sasa hivi. Nikaoge mie niondoke zangu, maana we ukianza kunidekea utanifanya nisiondoke sasa hivi. Ha jamani, mapenzi haya. Utafikiri tumejuana miezi 10 iliyopita, kumbe jamani. Jamani. Ukiniona ukimwona Doto anacheza hivi ujue yani kwalikotoka mambo. Jamani. Kwanza twini hujalala tu mpaka sasa hivi jamani, unanisubiri. Pole mwaya. Ila nilikuahidi lazima nirudi, nimerudi japokuwa sijabeba chochote kitu. Utanisamee mwaya, ila huko nilikotoka pamoto hivi. Nimeenjoy. Yani nimeenjoy. Weacha.
We Twini, yaani naona umeenjoy kweli. Ya, furaha yangu mimi kukuona unaenjoy pacha yangu jamani, sio kwa raha hizo. Yaani fundi gereji kasha kunyosha vizuri. Yaani hapa umenyoka tena, umenyoka kama rula jamani. Twini we kiboko. He, mwenzio ndo nilikuwa nataka nilale hapa sasa hivi, ila nimeona tu acha nikusubiri uje unipe ubuyu vizuri.
Hata na hivyo umefanya jambo jema kunisubiri. Kikubwa hapa nimechoka, nimechoka. Unajua kuchoka? Sema kuchoka twini, nimechoka sana. Yaani hata hizo nguvu za kuongea sina. Cha msingi hapa nikaoge, niingie kitandani nilale. Haya mambo tutaongea kesho twini, leo niache nipumzike, ndugu yako nipo hoi bin taabani. Unajua maana ya hoi wewe?